Naam, Simba yamnyatia beki wa Yanga. Azam FC ndio ilikuwa ya kwanza kumpelekea ofa mchezaji huo. Simba ikaamua kutupa ndoano na sio mara ya kwanza kumhitaji beki huyo, kwani hata msimu uliopita alimtaka. Simba imeingia anga za Azam FC kuwania saini ya beki wa Yanga Kibwana Shomari anayemaliza mkataba wake mwishoni mwa msimu huu na bado klabu yake haijafika mwafaka naye. Azam FC ndio ilikuwa ya kwanza kumpelekea ofa mchezaji huyo, lakini baada ya Sports Extra kuchapisha taarifa hizo, Simba ikaamua kutupa ndoano na sio mara ya kwanza kumhitaji beki huyo, kwani hata msimu uliopita ilimtaka. Taarifa kutoka ndani kwa mtu wake wa karibu na mchezaji huyo zinasema ana ofa tatu mkononi mwake, Yanga, Simba na Azam FC. Hivyo baada ya kuzichambua alizipa masharti klabu hizo zitakazofanikisha mahitaji yake anaweza kusaini. Baada ya kuisoma ofa, alisoma na vipengele anavyohitaji ndani ya timu itakayokuwa tayari kukubaliana navyo. Atakuwa tayari kusaini kwani kazi yake ni soka. Kwa sasa anasubiri zimrejeshee majibu, kimesema chanzo cha habari kilicho karibu na mchezaji huyo. Awali Yanga ilikaa kimya baada ya kusikia fununu za kunatakiwa Azam ikampelekea ofa ya mazungumzo ya mkataba mpya chini aliyekuwa kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi. Kiwango cha Kibwana kilikuwa juu ambapo alicheza nafasi zaidi moja uwanjani, yaani kama beki wa kulia, kushoto, lakini baada ya ujio wa Miguel Gamondi na ongezeko la beki wa kigeni Jose Atonola Yao ambaye ameonyesha kiwango bora kumemfanya asugue benchi. Yanga ilipocheza dhidi ya Dodoma Jiji, Kibwana baada ya kupewa nafasi alionyesha uwezo mkubwa utakaomfanya Gamondi kuumiza kichwa kuamua kumbakiza ama kuachana naye. Wachezaji wengine wanaomaliza mikataba yao Azam hapo Yanga ni Aziz Ki, Zawadi Mauya, Bakari Mwamnyeto, Farid Mussa, Maklatse Makudubela, yani Skudu na Mechana Mnata. Naomba usisahau kulike, share na kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi nyingine zinazokuja zinazohusu sports hapa Bongo.